Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Sheikh wa wilaya ya Kahama, mbele yako kundi la Dawa na Tablighi la Dawat ILALHUDA, mimi ni mwakilishi wake kutoka makao makuu ya Dawat ILALHUDA markazi ya Mchikichini Lakota, nikimwakilisha mwenyekiti wetu na amiri wetu wa Tanzania chini ya Dawat ILALHUDA Sheikh Mikidadi Mwalimu Mzigo. Tumekuja kwa ajili ya maandalizi ya ijtimai itakayofanyika katika wilaya yako ya dawa, na ijtimai hii ni ya zoni ya Ziwa ambayo imekusanya mikoa takriban 6, na huu ni mwendelezo wa ijtimai zetu ambazo zilianzia toka mwaka jana katika ijtimai ambayo ilifanyika Tanga maeneo ya Migombani ambayo ilichukua takriban watu wasiopungua 20,000, na kisha tukaendeleza tena ijtimai ndogo ndogo za kikanda ambazo zinakusanya baadhi ya mikoa. Kwa mfano kwa Dar es Salaam ilifanyika pale katika msikiti wa Muhammad wa sita katika msikiti wa Bakwata makao makuu, naam, na ilichukua takriban mikoa mitatu: Dar es Salaam, Pwani yenyewe na mkoa wa Morogoro ambao tunaita zoni ya Pwani, ambayo ilichukua takriban watu wasiopungua 2000 walihudhuria pale, na makundi kadha wa kadha ilitoka kuelekea katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tukaendelea jitima ya pili ambayo ilifanyika katika mkoa wa Mtwara ambayo ilijumuisha mikoa isiyopungua mitatu tena, mkoa wa Lindi, mkoa wa Mtwara wenyewe na mkoa wa Ruvuma. Nayo takriban watu 600 nao walihudhuria na makundi takriban 71 yalitoka katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tuna jitimai sasa tunaziendeleza sasa hivi ambayo itafanyika tarehe 5, 6 na 7 katika mkoa wa Kigoma ambayo inakusanya mikoa minne: Kigoma, Tabora, Rukwa pamoja na Katavi, ambayo itafanyika tarehe 5, 6, 7 mwezi wa 9. Na pia ijtimai itakayofuatia baada ya wiki moja baada yake au mbele yake ni ijtimai ambayo itafanyika katika mkoa wako, naam, katika mkoa wa Shinyanga, wilaya yako ya Kahama, ambayo itachukua ni tarehe 12, 13 na 14. Kwa hiyo Mheshimiwa Sheikh wa wilaya hii, tunakuomba kwa heshima na taadhima uweze kujumuika nasi, ujue ni jambo la kwako na sisi ni vijana wako, tunakusaidia katika kazi nzima ya dawa katika eneo lako hili. Kwa tunakualika rasmi kwa niaba ya taasisi uweze kushirikiana nasi katika ijtimai hiyo itakayofanyika tarehe 12, 13 na 14. Nimekuja na wenzangu ambao kutoka makao makuu ya Dawat ILALHUDA Mchikichini. Pembeni yangu hapo yuko Sheikh Omar Matimbwa, yeye ni amiri wa mkoa wa Pwani na ni muasisi wa taasisi ya Dawat ILALHUDA. Pembeni yake tumepatana naye pia Sheikh wetu Maulana Khatibu Yusuf, yeye ni amiri wa kanda nzima ya Pwani, yani mikoa mitatu ni amiri wake, na vile vile ni mjumbe wa Dawat ILALHUDA.
Mimi naitwa Mustafa bin Umar, mkazi wa Kahama, lakini mtaa wa Kapaya, kwa ajili ya kama ni amiri wa kanda ya Ziwa, amiri wa kanda ya Ziwa ya mikoa sita, kwenda kupa tu maandalizi ya jitima yetu. Naona habari kama hiyo ishaelezwa na Sheikh, jambo gani lipo, sio? Jitima yetu alhamdulillah inakusanya mikoa sita na kusudia tumekatarajia kuandaa kundi 56, kundi 56 za miezi minne na siku 40 kutembea ndani ya wilaya, ndani ya mikoa, ndani ya mikoa jirani na pia nchi jirani pia. Tukusudia kuandaa hizo kundi inshallah hiyo tarehe 12, 13, 14. Shinyanga, katika mikoa sita, mkoa wa Shinyanga, Geita, Simiyu, Mara na Mwanza na Kagera, sio? Hii ndio mikoa ambayo ilihudhuria, tunashirikiana kwa ajili ya kufikiria. Na kama wiki mbili nyuma, wiki moja nyuma, tulikaa kikao cha kanda ya Ziwa, kujadili namna ya kuendesha hiyo amali yetu inshallah. Kwa tumpanga taratibu kwa hivyo kwa ufupi. Kwa hiyo dua yako na hicho kikao kifanyika huo msikiti ambao tumekusudia kufanya jitimai, Masjidul Fida, mtaa wa Majengo. Tulikaa pale inshallah. Kama hivyo. Kwa inshallah tunaomba ushirikiano wako na dua zako inshallah. Sababu dua za wazee dua Dua wazee dua zao ni dawa inshallah, sio? Kwa hiyo tushirikiane kwa jambo hilo, Allah atie baraka inshallah. Inshallah hapa nina Sheikh Kulwa sema Manyangari, huyu ndo amili wa wilaya hii ya Kahama. Sawa, amili wa wilaya hii ya Kahama. Na nao ndugu zangu, huyu Sheikh Abdulrahman Abdul Thomas, huyu anakaa Kagongwa, sio? Ndo amili wa pale Kagongwa inshallah. Yuko na ndugu yake Sheikh Mustafa. Mustafa nani? Na pale mzee Wanja Rashid. Huyu mzee yuko hapo Mondo. Kuna msikiti Mondo yuko pale inshallah, sio? Yuko na yule pale, yuko mwanawe. Sawa? Kwa hiyo tutashirikiana kwa ajili ya kushiriki jambo hilo inshallah. Ila kwa fupi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa mawala, amma ba'd. Kwanza napenda kushukuru sana kwa kupata ugeni wa ndugu yetu pale Bwana Harith, mwandishi wa kujitolea wa Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Kwa hiyo hii ni baraka na ni jambo la kheri. Alinipigia simu mpaka jana, nikamwambia bana, niko safari, lakini inshallah biidhnillahi tarehe 24 tutakuwa pamoja. Kwa hiyo tunashukuru kwa ugeni. Mwenyezi Mungu ambariki na sisi Mungu atubariki sana. Lakini pia nashukuru kwa ujio wenu, kwa kuikumbuka ofisi yenu na kutambua kwamba hizi shughuli zenu mnazozifanya basi lazima mrudi kwenye shina. Kwa kweli tunawashukuru sana. Lakini la tatu, mimi hili nimelipokea la mwaliko, nimeupokea mwaliko huu na tutakuwa pamoja, na bahati nzuri tumekuwa pamoja kwa muda mrefu. Sheikh Kulwa anafahamu, tumekuwa tunashirikiana vizuri sana, na hata mpaka vijijini huwa tunaenda pamoja, tunaenda tunasilimisha kule, tunapiga dawa. Kwa hiyo hata hii inshallah Mungu akijalia, katika maandalizi nafasi ikipatikana, basi tutapanga japokuwa fursa siku moja ama mbili ya kutoka pamoja kwenda vijijini kwa ajili ya kwenda kuhamasisha hili jambo ili watu waweze kuhudhuria kwa wingi. Kwa hiyo lakini hata baada ya hapo, katika yale makundi ambayo mtakayokuwa mmeandaa, basi tutatafuta siku pia ya kuambatana japokuwa na kundi moja, kutafuta mahala wapi tutaelekea kwa ajili ya kwenda kufanya dawa. Sheikh Kulwa yuko hapa, tutakuwa tunawasiliana, tutachagua wapi twende tukapige dawa, hata kama ni kulala siku tatu pale, tunapiga tashkili na imani kheri itapatikana. Kuna haja kubwa sana katika wilaya yetu ya Kahama kule vijijini. Haya makundi hapa katikati yalikuwa yamekatika, walikuwa wengi wakija wanaishia hapa hapa mjini. Nikawa namwambia Sheikh Kulwa, sisi tunahitaji vijijini, lakini nashukuru Sheikh Kulwa akanielewa, akaanza kuwa anapeleka vijijini, na nikawa ninamwambia changamoto yote ikipatikana wewe nipigie simu. Basi bahati nzuri kwa kweli ilikuwa tukiwapa maelekezo kule bana, kuna kundi linakuja, Sheikh Kulwa anafahamu, wanapata ikiramu ya hali ya juu sana. Kwa hiyo tuko pamoja, tutashirikiana kwa ajili ya kuendesha dawa, kuendesha Uislamu katika wilaya yetu ya Kahama chini ya Mheshimiwa na Sheikh Mkuu wa Tanzania, Mufti wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Haya ni maelekezo yake, na sisi kama vijana wake hatuna budi kufata haya maelekezo ambayo mzee wetu katuelekeza. Inshallah tunashukuru sana, karibuni sana, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'a marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan muayyadan ma'suma ولا تجعل فينا ولا معنا ولا في أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا، خصوصا أمرنا هذا الذي قصدناه يا رب اجعله سهلا Ya Rabbi ij'alhu sahla, ya Rabbi ij'alhu sahla, ya Latif ya Latif ya Latif, utuf bina fima jarat bihi almaqadir. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.